Hatimaye tena basi tunasonga mbele na hii hapa ni episode ya 4 Jabari Smart Bomba sana ni Secret and Lies na The Love Voice mitamboni, na tunasonga mbele katika mitambo mizito kabisa ya Homeboys Family chama la wana. Nimekuahidi kwamba ni picha moja tamu sana, itakubamba, itakufurahisha pia, maana ina love story amazing sana. Ni mapenzi ya siri siri ambayo yamejificha ndani ya picha Jabari Smart Bomba kabisa ile hapa. Inaonekana ni binti ambaye anamuita Ye Fangxia, ni mtu ambaye yuko serious sana mtaani. Lakini sasa kumbe ana uhusiano wa kimapenzi na mtu mmoja ambaye anamuita Chief Ishiao. Sasa nini haswa, kwa nini wanajificha namna hii? Wanafanya mapenzi asili. Wao wenyewe kuwepo peke yao ni mapenzi, lakini wakiwepo na watu wengi, yani watu ambao wanachukiana kinyama, ni watu ambao wako serious na kazi balablo. Twende sambamba, twende sambamba, twende sawa na tusonge mbele. Kumbuka kwamba White for Real ndiko tunakopatikana, jumba la burudani Kariakoo, Dar es Salaam pale. Ndiko tuliko kila Jumatatu basi tunapatikana pale na vigongo vipya kabisa unavipata mwanzo mwisho, baba na baba tunawakaribisha vyema. Lakini wanasema Kigamboni, Dar es Salaam, mtaa wa upendo kwa madenge. Pia hapo tunapatikana vyema. Hebu twende sambamba tusonge mbele katika episode ya 4 Jabari Smart Bomba ni Secret and Lies hii hapa bila kupoteza wakati. Nazo love.
繁星，你这样当我的秘密女朋友，会不会觉得委屈啊？
那肖大总裁，
Sasa tunaanzia hapo wakati mzee mzima anauliza hivi, Fanshia, kwa nini tunaamua kuweka mapenzi yetu yakiwa kwenye siri mzito namna hii?
委
Lakini ghafla mzee mkubwa binti anakuja katika maeneo haya, anapita zake sasa. Huyu ndo yeye huyu.
叶主播，叶主播，叶主，
Hey, jamani wewe. Hai hai. Hebu nikupiga kapicha kadogo. Sasa jamani, wewe usigeuke. Kuna mtu anakupiga picha, usigeuke. Kaa hivyo hivyo. Piga picha namna hii.
绿灯了，快走！
Akaambia haya, basi taa imeshawaka twende. Bye bye. Bye bye jamani, bye bye.
哎，四月，
Akaambia vipi hapa jamani?
自己拿。
Akaja moja kwa moja katika maeneo haya.
我都饿晕了。
Akaja kumletea jamaa ni ka kitu amemnunulia mtaani. Akamwambia oho.
闻香味儿也来了是吧？
Akamwambia unajua nini? Sio.
哎，等会儿，等会儿，
Akamwambia subiri subiri. Usinipe kwanza.
右边，
Kati ya hiki na hiki unataka uchukue kipi? Cha mkono kushoto kulia. Kama mimi nipe cha kushoto hiki.
信你的。
Ah, unapendeza sana. Hiki kinakaa hivi.
你知道我昨天去看传媒大奖了，你猜谁获奖了？
哎呀，这个就不用猜了，叶
Akamwambia unajua kama leo kulikuwa kuna sherehe ya Fanxing. Nimeenda kumuona. Akamwambia
去诋毁我女神。
ndio, sitaki mdomo wako. Sasa umewezaje kwenda kumuona msanii mkubwa namna hii?
多年从
Wakati mimi sijamuona miaka mingi sana, sijawahi kumuonaga.
文的，所以也不例外。
Wewe umewezaje?
我说没有就没，无中生有。
Akama ni jambo rahisi tu. Vipi kuhusu mambo yako?
四月，
Ah, wewe.
你知道我们工作室为什么一啊？
Unajua nini? Sasa studio hii kwa sasa ni studio kubwa sana.
那是因为的。
Tunaendelea kuenjoy, kufurahi.
来，跟我一起来喊
Mbona kuna kitu amenunuliwa hapo bonge, na moja ambaye amekuwa amenunuliwa kule binti.
不知八卦的搬运工，此处应该有
Sasa binti akawa anaongea mengi sana, akamwambia we, lete pesa.
费给我结了。
Lete pesa kwanza, stori zako mingi acha.
尽量找积极。
Pesa, pesa, angalia kule. Akachukua boksi, akasepa zake. Wewe mpuzi nini?
四月，问你
Akamwambia lete pesa. Sasa sijui msichana kaolewa, sijui kafanyaje, wanamvungia.
怎么样？
Kamba shilingi ngapi?
我
Kaambia ni rupia tu 800.
啊，就算你六，
Rupia 800. Akamwambia labda nikupe mkufu wangu hapa.
送你，抵你
Labda naweza kugharimu kwenye rupia 800. Huu rupia 200, hebu shika.
卡一同款好吗？
Nyingine itakayobaki nitakuja kuongezea bwana. Mimi pesa sina kwa wakati huo.
包，
Akamvaisha huo mkufu shingoni.
你看看，
Unaomba una thamani kama rupia 200 hivi. Hebu kaa vizuri, je, nini aje? Kajiangalia nayo, wakati anataka kujiangalia sasa akifungua ile picha kuna picha yule binti. Akamwambia huyu.
这是叶，
Akawa si Fangxia huyu.
这男的是谁啊？
Akamwambia umempata wapi?
哇，卡呀！
Akamwambia rafiki yangu. Rafiki yako wewe mjinga, unaweza kuwa rafiki yako msanii mkubwa. Basi niuzie hii picha rupia 400.
不行，像的照片
Kama nikuuzie picha mpuzi. Tulia.
不行。
Nakupa rupia 600. Akamwambia hamna, siwezi kuuza picha.
好吧，
Akamwambia sawa basi.
你卖给我也不知道是
Kama hutaki kuniuzia hii picha basi nitaweza kuchukua kwa nguvu.
一下，山，
Naomba unisaidie bana. Oya, njoo uchukue kazawadi angalia.
我哎叫，去快去快去！
Sasa naenda ukachukue bana. Nenda akachukue.
Sasa wakati binti anaenda zake kuchukua kule, huku binti huyu ambacho anakifanya, Allah, akapiga picha.
思月，你来了。
Huyu binti anaitwa Suye. Suye, uko hapa? Moja kwa moja amekuja mpaka mama. Akamwambia shangazi Shao.
你可真是有福气。
Akamwambia barikiwa sana. Pata binti mzuri sana. Kila siku anakuja kukuchukua.
少爷，我连自己
Akamwambia lazima nije nimchukue mama yangu. Nisipokuja nimchukue mama yangu nitamchukua nani tena mwingine?
什么？
Huyu ndo, yani hii ndo siri ya maisha yangu. Yani huyu ni mtu ambaye ananipa furaha sana katika maisha yangu. Binti anamuita Suye au Sie. Alikuja kumfuata mama yake.
不用等我了，我先走。
Kama mama, naomba unisubiri hapa nakuja.
哎，思月，那你回来啊。
Wewe Sie, nitakuja mapema nyumbani, usijali mama, sawa?
好。
Sawa. Sasa upande wa pili huko ambako anaishi binti ambao anamuita Function. Moja kwa moja anawasha TV namna hii.
朋友们团的监督，我们将继续向叶繁星工作室注资3000万。可是出了这么大的3000 万的投资呢？
Sasa anapata taarifa kwamba ni taarifa ya habari kwamba yeye ametaka kuungana kabisa na kampuni ya Sunshine Group.
星的职业素养，也希望各位媒体朋友支持和监督我们。
Sasa mzee mzima naye anapata taarifa moja kwa moja, taarifa hizo hapo kwamba binti ameungana na Sunshine Group.
谢谢大家的。
Akaambia subiri kwanza, kuna simu anaita. Ni taarifa za msingi ambazo zipo kwenye taarifa habari.
3000万，
Anasema ati milioni 30.
我 get 到你。
Kweli matamu nilipe milioni 30 mimi? Ghafla mama pale pale.
我们在一起都已经5年了，
Umekuwa tayari miaka 5 sasa hivi.
再给你个交
Sasa tutakuwa umekuwa kwa muda mrefu sana katika kampuni yetu. Akaambia subiri kidogo, siko sehemu nzuri.
信号不太
Taongea baadaye nawe. Akatoka zake. Mama anamwangalia tu. Anamwangalia tu. Binti akatoka zake nje, akamwambia naomba uniambie. Kwa sasa hivi niko fresh, nilikuwa sehemu mbaya kidogo.
到最终
Akamwambia unapaswa kukutana na mimi katika sehemu maalum kabisa na mipango na wewe maalum.
是秘密的。
Sehemu gani ambayo asili nataka kuonana na mimi, kwa nini?
之前去过一个地
Kamba kuna kitu kimoja kizuri sana nataka nimekuandalia.
空，
Nataka nikuone, nikupatie function.
美丽的繁星。
Kwa ajili ya function. Nakupenda sana wewe binti. Binti alifurahi sana. Sasa ghafla akishangaa, mama yake anamchungulia namna hii.
晚一点事情处理。
Nitakupigia baadaye bana, sasa hivi na kazi nafanya. Kwa heri basi, poa. Sasa kwa nini haya mapenzi yao ni asili kinyama? Hakuna mtu anayetambua. Na binti ndio anasababisha kwamba mapenzi yake yasitambulike kuliko mwanaume. Sasa kwa nini binti amefanya kitu gani mpaka mwisho mapenzi yao yanakuwa ni asili? Akamuuliza unaongea na nani kwenye simu?
是同事，
Ni mwanamke mwenzangu katika ofisini, tulikuwa tunafanya kazi wote. Akamwambia kweli unanidanganya?
不是跟男朋友讲，
Huyo mbona simu kama ya mpenzi? Yaani mtu ambaye unaongea naye ni mpenzi wako? Akamwambia hamna. Ni binti mwenzangu tunafanya kazi wote ofisini. Kama basi hivyo sawa.
你答应过我，
Usisahau tu kile ambacho umeniahidi.
不会忘的。
Binti akasema sitoweza kusahau kama.
妈，
Mama.
我当然记得你跟我说过什么，我也记。
Akamwambia bila shaka nakumbuka kabisa kile ambacho nimesema kukuahidi wewe.
出
Na natumaini kwamba sitoweza kukuangusha na sitoweza kufanya kitu chochote kile tofauti na kile ambacho nimekwambia.
说过吗？
Akasema basi sawa, kama umesema kwamba utafuatilia yale ambayo mimi nimeniahidi, basi itakuwa ni bomba zaidi.
我命，家里的见的，
Endelea kufanya hivyo ili familia yetu iendelee kuwa na furaha namna hii.
你的妹妹就没有办法回到这。
Kwa sababu mdogo wako sasa lazima anatakiwa kurudi nyumbani. Tufanye njia juu chini. Ikiwezekana arudi nyumbani.
暂时不要谈恋爱，可以吗？
Lazima ifikie siku tuje kuishi na mdogo wako hapo. Umenielewa? Nataka sema ndicho.
到了吗？
Akamwambia najua mama, lazima nitafanya hivyo. Akamwambia basi usijali.
你的妹妹很快就要回来了，
Hakika dada yako atarudi hapa.
不止。
Yaani mdogo wako atarudi hapa kabla ya wewe kuolewa. Na sihitaji uolewe kabla ya mdogo wako kurudi nyumbani. Na maana kumbe mama ndio mtu ambaye anamlazimisha mtu huyu, binti huyu asiwe na mahusiano na mtu yoyote, na hahitaji aolewe kabla mahusiano, yani yeye kabla yani hajampata binti yake. Anahitaji kukaa naye nyumbani hapa kama furaha ya maisha yake mpaka apate binti yake arudi nyumbani. Sasa huku upande wa pili yule binti ambaye alikuwa amechukua ile picha, moja kwa moja alichukua picha na kuichapisha kwenye mitandao. Maposti kama yote mzee ali-edit na kutuma kwenye mtandao huko. Kwenye ma Instagram, ma WhatsApp, ma Facebook kama yote mzee.
早。
Hata habari za asubuhi, habari za asubuhi, habari za asubuhi, habari za asubuhi.
波早，叶主播早。
Za asubuhi jamani, safi safi. Ni binti anakuja zake kazini namna hii.
繁星，不好，大事了。
Fanshia.
怎么了？
Akasema kuna tatizo kubwa limetokea. Tatizo gani? Tatizo kubwa limetokea mzee. Wakati binti yuko hapo mbele kuna binti moja anaangalia anacheka namna hii. Oh. Ndio hivi kumbe.
叶繁星，
Ye Fanshi.
早。
Za asubuhi.
我以为你平上领奖现了，
Kumbe wewe. Nasikia umepata tunzo jana tu. Lakini kumbe tayari umesema kwamba huna mtu unampenda, unampenda kazi yako tu.
这么闪闪。
Ya vipi, kuna taarifa za mtandaoni zina trend kwamba una mtu ambaye ulikaa naye kwenye gari, alafu ulimficha hivi. Huyu ni nani? Kwani taarifa za mahusiano ya kimapenzi? Akaambia hamna, itakuwa ni mtu tu amependa kuchapisha hivyo, lakini sio kweli.
通知媒体，开记者会。
OK，速速。
坐。
Akatoa sasa binti akaenda zake chumbani. Haya watu, wewe mpuzi. Unamfanyaje mheshimiwa? Akamwambia ndio, inaonekana hii sio biashara yako, haikuhusu, achana na haya mambo haya. Anataka kumfokea binti wa watu maskini ya Mungu. Sasa waandishi wa habari, baba la baba ni kiki baba.
谢谢。
Hebu tuambie, ulisema una mpenzi, yule ni nani?
嗯。
Fanshia, nini kinaendelea?
我这车里谁传出去的？
Wanazungumzia kuhusu hiyo picha ambayo imenini mtandaoni ameweka nani? Sasa anakumbuka nani alinipigaga picha? Akaambia usigeuke. Kuna mtu anakupiga picha, kumbe ni huyu binti. Akaona ni huyu. Tuambie bwana, sikia una mpenzi bwana. Umeonekana kwenye gari ya mpenzi wako, tuambie. Waandishi wa habari tena, mama yangu, wewe utapata tabu sana. Haya, tuachane na hayo. Lakini ahadi za kukutana na mzee mzima.
吃饭呢，是
Anasema leo nataka nikuulize swali kidogo.
萧大总裁找我帮忙，
Lakini naomba unisaidie kitu kimoja kabla hujaniuliza. Lazima naomba ufikirie kile ambacho mimi nakiwaza. Vipi? Unataka kuniulizia kuhusu habari zangu mimi?
在一起那么久，
Kwa muda mrefu kwamba tumekuwa pamoja na nimeshindwa kuonyesha wazazi wangu. Nikamwambia ndio. Kwa nini hutaki kunionyesha wazazi wako? Yaani kunitambulisha? Na tunafanya siri siku zote.
怎么突然想到要见？
Lakini kwa nini ghafla unafikiria kuhusu kukutana na wazazi wangu na unazidi kung'ang'ania swala hilo?
见了，对外公开，
Kama lazima, kwa sababu nahitaji kutangaza ndoa.
这一次
Nahitaji kukuoa baada ya siku kadhaa, nahitaji uwe kuwa mke wangu kabisa.
我心里真是过意不去。
Lengo langu ndio hilo, kukuweka ndani.
再加上我跟你爸因为阳光上市的项目工作，
Kwa sababu baba yangu ni mtu ambaye anaongoza Sunshine Group, kwa sababu sina wasiwasi wa aina yote. Nahitaji binti ya kuoa, na amenishauri kabisa nahitaji mke nioe.
啊？
Akasema sawa, basi naomba tujiandae tu kwa wakati mwafaka kabisa tunaweza kuoana.
那我找个时间约。
Usio na shida aina yote. Akamwambia sawa.
我妈这个月好像在忙画展的事情，
Lakini kutokana na kazi za mama kidogo, ni kazi ambazo amesema kwamba hahitaji kidogo kwa wakati huu kumuunganishia sherehe, baadhi ya sherehe fulani.
我们再找时间。
Kwa hahitaji kuhusu hiyo. Sasa binti anarudi zake kazini.
来上班了。
Wanamuita siye.
为什么？
Anaambia kwa hiyo huna kazi. Kwa nini?
问为什么？
Mama machapisho unaochapisha kwenye mtandao.
看期间到处人隐私，
Hey, inasemekana kwamba una mahusiano ya mapenzi na mwanaume fulani ambaye anaishi na msanii mkubwa katika maeneo haya.
破产，你自
Unaona? Umesababisha matatizo makubwa, umechapisha kwenye mtandao.
哎，老板，
Kama mheshimiwa. Binti amefukuzwa kazi.
你会跟风平工作室的人对峙吗？
Taarifa mtandaoni kama zote mzee baba, ni taarifa kama zote kwamba mzee binti anamuita Fanshia ana mpenzi.
哼！
Watu wanashangaa.
我们风平工作室那也是一个有逼格
Mimi hata sielewi magazeti haya yanachapisha kitu gani.
叶
Kwa sababu gani inatakiwa kuwa hivi? Hii Fanshia inawezaje kuwa na mpenzi wakati anasemekana kabisa mambo yake yote ni siri?
的事儿。
Ni mtu ambaye hatabasamu mbele za watu kawaida, bali anatabasamu endapo anapokuwa kwenye show. Sasa binti anakuja hasira kwanza akampiga mbao. Akamwambia yule mpuzi yuko wapi?
什么叫我乱发疯？
Anamaanisha nini wewe?
不是你给吉吉的吗？
Mbona unapiga hivyo?
是你看到了并且拍到了。
Sasa huyo ambaye binti anamuita Gigi, anaitwa Gigi. Yuko wapi? Anaweza kumuita Gigi.
嗯，
Akamwambia wewe, yuko wapi sasa hivi?
呢？
把手松开，
Hebu achia, achia kwanza, achia.
把手松，
Siwezi kuacha, niambie yuko wapi. Niambie yuko wapi ndio nitakuachia.
不行，
Akamwambia yupo katika chumba chake huko. Anaandaa siku yake ya harusi.
不干，工作。
Kwa nini mnaangalia puzi gani? Endelea na kazi. Vuta huku binti.
跟我去跟叶病啊！
Kama wewe mjinga umefanya ujinga gani? Wewe una akili?
婚礼现场
Unawezaje kunitoa katika chumba cha harusi najiandaa?
跟叶繁星造成这么辞职，
Akamwambia nini umemfanyia vile Fanshia? Umeposti mapicha mtandaoni.
说我是
Naomba uende ukamwombe msamaha. Akamwambia hamna, siwezi kwenda kumwomba msamaha.
心你老底啊？
Wewe unaonekana akili zako kidogo roho zimeyumba.
是谁？
Vipi? Ukumbuke kipindi cha shule uliiba pesa darasani?
你还有？
Unajiona kama mwenye akili. Kama unafikiria habari za zamani.
要不是你冤枉我，我能被？
Unafikiria habari za zamani wakati umefanya kazi, mimi nimefukuzwa kazi, wewe unaendelea kuenjoy na kufurahi. Akamwambia kufukuzwa kazi ni ujinga wako mwenyewe.
我是看在你和
Ila labda kama nikuongeze pesa kwa sababu ile picha uliniuziaga, nikuonee huruma kidogo nikuongeze pesa ili mambo mengine yasonge mbele.
少女的我心还能原谅你。
Akamwambia naomba uniombe msamaha.
米斯
Na kuomba uniombe msamaha. Akamwambia wewe akili zako itakuwa zimepita pembeni kidogo.
给你钱，
Je, nikikupa pesa utakubali? Hebu hashika basi kidogo.
谁？
Hii hapa pesa itakusaidia. Pesa yako.
Picha si uliniuziaga?
分你了啊！
Umesahau, shika hii hapa. Itaweza kukusaidia kwa maisha yako.
赶紧给我
Kidogo unaweza kupozea pozea siku mbili tatu kwa kuwa umeacha kazi. Akamwambia wewe, nakupa onyo.
道歉吧。
Siku moja utapenda.
凭什么？
Kama sijui unataka kufanya kitu gani?
那你就等着被轰
Akaambia subiri, tutapenda. Adhabu yako ipo jikoni. Yaani dawa yako iko jikoni. Utapenda wewe mwenyewe.
滚多远吧啊！
Kaambia wewe kaa mbali na mimi mjinga wewe. Maisha yote. Sikia biti hizo baba. Angalia huo mtoko.
婚礼进行曲呢已经响起来了，接下来现场的所有，
Hii baba sijai kuona. Hebu nirudishie kwanza kidogo. Hebu huo mtoko baba. Angalia hiyo nguo mzee. Watu wanaenda kwenye sherehe ya harusi. Kibonge sasa ndo MC.
接下来
Akasema kwa wakati huu sasa ndo tuanze kusherekea wimbo wa harusi.
新郎新娘，
Na makofi ya kufa mtu kwa ajili ya binti ambaye anaolewa kutoka kwenye kampuni yetu. Makofi, bwana harusi anakuja mzee na mtoto mzuri. Pandisha juu namna hii bwana harusi. Ni bonge ya sherehe harusi.
哎呀，特别激动，特别的开心。
Watu nahisi wana furaha sana.
现场的所有
Tunapaswa sasa kuangalia video ya movie hii hapa ambayo ameshoot mabwana harusi.
这两位
Kama ni sherehe ya hapa na pale itakuwa ni amazing sana.
到相知到。
Watu oyo, makofi mzee. Sasa ni kipindi cha utoto wake.
小时候真可爱，
Jamani alikuwa mzuri kipindi cha utoto huyo.
真般配。
Sasa wakati wa harusi na mabusu namna hiyo mzee, wanapendana kinyama. Naenda kuangalia sasa ghafla wanachokiona mbele hawaelewi. Nani huyo? Mume wenyewe si ndio huku? Mara mume ana mademu kama wote mzee. Nani tena huyo? Akaambia sio mimi, ni mwingine bwana. Jamaa kuangalia mbele anakuta mtu mwingine tofauti na yule. Anakuta demu huyo huyo anaishi na watu kama wote mzee. Sio mimi, ni yule kule bwana. Sio mimi. Ghafla kibonge jamaa kiduka na nyuka demu huyo huyo. Haya na jamani, mbona aibu hii? Huyu hapa huyu.
你听我
Aibu.
解释啊！
Akamba sikiza nikwambie, mimi siwezi kuoana na wewe. Unafanya ujinga gani huu? Vibwengo vinacheka mzee kibao. Sasa ghafla binti akapamia namna hii kitu akaanguka. Binti anaonekana picha moja za aibu aibu zilikuwa zinamhusu kwanza. Ya kwanza ilikuwa inamhusu mwanaume, ya pili na za tatu zilikuwa zinamhusu mwanamke, kwamba alikuwa anaishi na wanaume kama wengi mzee. Lakini binti kudondoka pale akakuta kadi nyekundu, naambiwa ni kadi nyekundu. Alimwambia kwamba kadi yako ipo jikoni. Kaangalia hivi, Akakumbuka, binti anamwangalia tu nje, akamwambia hii pendeza sana hii. Kumbe ni show zote ambazo alikuwa amecheza ni binti ambaye huyo hapa wanamuita Suye au Sie. Amemharibia kwamba yeye ameamua kumharibia kwake, basi naye amemharibia.
好好修理一下那 个坏女人。
Sasa yupo na rafiki yake,
上高中的时候我就
yuko na rafiki yake kibonge, wanaongea, anaambia kwa nini umemfanyia hivi mwenzi?
瞎嘚瑟，害得你高三就退，
Hey. Inaonekana kabisa umemchafuria harusi yake.
自己起了一个艺名。
Jiji bwana, mambo yake. Jina lake yote Jiji, wanamcheka.
对了，叫什么来着？
Kaambia sawa. Hivi jina lake la ukweli alikuwa nani? Zamani hizo. Nimekumbuka.
不侠。
Wang Hongsha. Jamani.
哎，这不给我的吗？
Akama jina gani? Wewe mbona unakunywa sasa? Kumbe kwa ajili yako.
所以我就，
Nimejisahau bwana, kama unawezaje kunywa kinywaji changu?
谁要是对我好呢？
Hapa tupo kwa ajili ya kumzungumzia huyu mpuuzi.
谁要是敢惹我，
Ameniharibia sana jina langu mimi.
不会轻饶。
Sasa hivi hapa nilipo nishaachishwa kazi.
哎，那个 Gigi 很可恶，
Kaambia lakini sasa Jiji, lakini huyu mpuuzi umemvunjia harusi yake imependeza.
你这样做会太过分了。
Hey.
哎，他好吗？
Akaambia subiri. Yeye ndo amenifanyia mambo mengi sana, tena yeye ndo ananitolea ukali na kunifokea, na mimi nikamwambia siku moja lazima nitakufanyia upuuzi.
你看他，发我偶像的绯闻，好，
Naona haya mambo alinifanyia. Muonyesha kuna magazeti kila kona mzee, mambo alikuwa amemfanyia binti ambayo anamuita Yesu yeye.
叶凡星
Kwa binti ambayo anamuita Yefanshi, kama Yefanshi, jamani nimekosea.
他不会误，呢？
Kama usijali si. Hakuna tatizo lolote kweli.
真的，
Atawezaje kunielewa sasa?
他压根儿就不会记
Mambo ya kosa lazima uombe msamaha.
他之间的
Unapoomba msamaha mtu lazima tu akusamehe.
距离，高铁也够
Wewe chukua nafasi kwa ajili ya kwenda kumuomba msamaha.
吧？
Ili anaweza kukusamehe kweli. Mimi shabiki wake wa zamani sana, nampenda sana huyu mtu.
怪我，还不，
Sijui kama ataweza kunielewa kwa kweli. Sasa binti anampenda sana huyo binti anamuita Ishifanshi.
我得去跟他。
Akaambia lazima basi nifanye hivyo. Lazima nifanye hivyo, naenda kumuomba msamaha.
Lazima akamwombe msamaha binti. Sasa binti amezama moja kwa moja kwenye hiyo kampuni. Moja kwa moja anazama zake ndani. Ni kampuni ya watu wanaingia kama mwizi namna hii.
繁星姐上完妆之后，你跟前排观众在。
Sasa watu wanaongelea kuhusu Ifanshi, matukio ambayo tayari yameshajitokeza. Watu wanaongea namna hiyo wanakuja.
No problem。
Akaambia hamna tatizo bwana.
嗨，繁星，
Okay, Fanshia.
嘉宾的采访稿都对过了吗？
对过了。
Akaambia hakuna kitu chochote kilichoharibika bwana kwa sasa.
好，
亲，
Mambo yote tusharekebisha, ameshakuwa sawa.
看看，
Akaambia vipi mkufu wako umekwenda wapi? Akaambia umenikumbusha.
忘不了赞助商。
Mkufu wangu ni muhimu sana bwana.
今天项链好看吗？
Akaambia siliweka humu.
你们俩谁拿了？
Amechukua nani?
哎，你动过没有？
Nani tena amechukua?
没有啊。
嗯，我也没拿过。
Mimi sijui. Hatukuwepo hapa sisi. Sijui nani amechukua.
钱。
Itakuwa sijui mkufu wangu jamani, mkufu wangu wa samani sana niliweka. Akaambia hebu tutafuteni kwanza.
奇了，
Tuangalie sehemu gani labda upo. Inabidi washughulike kwa ajili ya kutafuta mkufu.
My God，
Kama mkufu hautakuwa umeibiwa nini?
偷走了。
偷！
Umeibiwa? Ndio, tuna wasiwasi umeibiwa. Kata binti amejificha ndani. Namna hii pembeni hapa. Amebanza zake baba na baba, lakini watu wapo kwenye shughuli na mission mzito kabisa za kutafuta mkufu ambao uko sehemu gani. Nikwambie karibu karibu tena karibu tena, tusonge mbele kwenye episode ya 5 Jabali Smart Bomba sana. Hili hapa ni wanasema ni Secret and Lies, ni siri sambamba na udanganyifu.
光线，只怕 还只会
As Love yuko mitamboni bila kweli aina yote, ni kutoka katika mitambo ya mizito kabisa ya Homeboys Family chama na wana.
相互
Hebu twende sambamba na tusonge mbele.
盘旋，不是我笨，只是
Uko nami popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania, bila kweli aina yote, tunakusababishia vyema.
人
Ehe, kutoka White for Real, White Material, pande za Kariakoo, Dar es Salaam, Agle na Likoma, ndiko tuliko. Ni advertise na matukio ambayo tushakutana nayo na mengine tunakuja kukutana nayo. Usikose, twende sambamba hii hapa bila kupoteza wakati. Uko na The Love Voice mitamboni. Twende sambamba hii hapa. Okay, bye bye.
无所谓，哪怕是一瞬间。